Takriban mwaka mmoja sasa imepita tangu wananchi wa Loliondo kuingia kwenye mzozo na serikali kuhusu ardhi yao yenye kilomita za mraba 1502 kuchukuliwa na kugeuzwa kuwa pori tengefu na baadaye pori la akiba. Kutokana na hali hiyo, waathirika wa operesheni hiyo wameendelea kupaza sauti zao wakilalamikia ukiukwaji wa haki za binadamu, huku wakieleza namna mzozo huo ulivyowaachia majeraha makubwa kwenye maisha yao. Mimi ni Albert Said Lowassa na hii ni Asalo TV Online.
Naitwa Neema Yele, ni mjumbe wa serikali ya kijiji cha Kirtalo, ni mama na ni mwathirika pia wa eneo la kilomita 15,000. Na tumeathirika kwamba sasa ardhi imechukuliwa na tegemeo letu kubwa ilikuwa ni mifugo, na ng'ombe wetu sasa wamekufa, na mpaka sasa tunashindwa kupeleka watoto shule, tunashindwa hata kupata chakula. Mpaka kijijini kwetu hapa kuna watu wamekufa kwa ajili ya njaa. Ni neema tu ya Mungu kwamba mvua imekuja ikanyesha, tukafanikiwa kupata mboga inaitwa mnafu, ndio watu wengine wanakula, yani ndio chakula bila kabisa kitu chochote kinachoitwa unga. Yani ni mboga za majani tu ambayo haina mafuta, haina chumvi, yani unachemsha unakula hivyo hivyo. Kwa hiyo ningeomba serikali yetu kama kweli inatujali, iturudishie ardhi yetu, kwa sababu bila kuturudishia ina maana kwamba imetutangazia kutuangamiza. Kwanza kabisa kipindi kile cha operation, wakati ardhi yetu inachukuliwa, wanawake wengi wameathirika kwa kulala porini pamoja na watoto wetu, na wanawake sana sana hapa kijijini kwetu Kirtalo kuna wanawake watatu walikamatwa wakiwa wanatengeneza vibanda vya kuuza chai, na alikuwepo mmoja ambaye alikuwa na miezi 3 baada ya kujifungua. Huyo mama alifungwa au alipelekwa jela, alikaa siku 3 na mama alivimba matiti, mikono, na mtoto aliteseka, alilia na tuliumia, na wengine pia walibakwa, walitoa mimba. Kwa hivyo tuliumia sana. Kwa hiyo tungeomba serikali ituhurumie kama wanawake, maana waathirika wakuu ni sisi na watoto wetu.
Na hiyo operation, kusema ule ukweli, ilikuwa ni mbaya mbaya kabisa kwa wananchi wetu, kwa sababu ule kutenga ile ardhi ilikuwa inatengwa ardhi kinyume na utaratibu na sheria za ardhi, kwa sababu kimsingi ukitaka kumega eneo lolote ndani ya kijiji ni lazima ufuate taratibu na sheria kama sheria ya ardhi namba 4 inavyosema ya mwaka 1999 inavyoeleza kwamba kuna taratibu za kumeza ardhi kutoka ardhi ya kijiji na kupeleka ardhi nyingine yoyote. Kwa hiyo ni mimi nasema kwanza taratibu za kisheria hazijafuatwa. La pili, kitendo cha serikali kufanya maamuzi ya kuleta jeshi na kupeleka ndani ya wananchi na kutenga kwa nguvu za mtutu, kwa kweli ni kinyume cha sheria, kwa sababu hii nchi ya Tanzania ni nchi yetu ambayo inatawaliwa kwa mujibu wa sheria na taratibu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kuja kufanya utengaji wa ardhi bila kutumia utaratibu na kwa kutumia majeshi ni kinyume cha sheria.
Mashirika ya kutetea haki za binadamu ikiwemo shirika la Civil and Legal Aid Organization wameendelea kufanya tathmini ya hali ya ukiukwaji wa haki za binadamu katika eneo la Loliondo na eneo la Sale wilayani Ngorongoro baada ya serikali kuchukua ardhi ya vijiji 14 na kugeuzwa kuwa pori la akiba la Pololeti, ambapo kupitia tathmini hiyo wanaharakati hao wa kutetea haki za binadamu wameiomba viongozi wa madhehebu TEC, CCT na BAKWATA kuingilia kati swala hilo na kukemea ukiukwaji wa haki za binadamu, kwani wao wana sauti ya kinabii na kuishauri serikali.
Ndugu waandishi wa habari, awali niwashukuru na niwakaribishe katika ofisi zetu za CILAO. Kwa hiyo na leo kikubwa ambacho tumewaiteni ili muweze kutusaidia Kufikisha ujumbe kwa umma wa Tanzania na umma wa duniani huko ni kuhusu tafakari ya hali ya haki za binadamu kwenye eneo la Loliondo mwaka moja baada ya serikali kuchukua ardhi ya vijiji na kugeuza kuwa pori tengefu na baadaye kugeuza eneo, kupandisha hadhi eneo hilo na kuwa sasa pori la akiba la Pololeti. Tafakari yetu hii inatokana na ziara yetu sisi kama watetezi wa binadamu ambao tulifanya katika mwezi Mei, mwishoni mwa mwezi Mei, ambao tulifanya katika maeneo matatu: eneo la Msomera wilayani Handeni, eneo la tarafa ya Ngorongoro na eneo la mwisho ni katika eneo la tarafa ya Loliondo na sehemu ya tarafa ya Sale kwa maana ya kata ya Piaya na kata ya Malambo. Kwa katika ziara yetu tulitembelea kwa eneo la Loliondo, tulitembelea kata ya Piaya, kata ya Oloipiri, kata ya Soitsambu, kata ya Malambo, kata ya Ololosokwan, Oloirien na Maaloni. Lengo letu lilikuwa ni nini? Lengo letu au lengo la ziara yetu au lengo la fact finding mission yetu ilikuwa ni kuangalia hali ya haki za binadamu hasa baada ya serikali kuchukua ardhi ya vijiji takriban vijiji 14 kwa maana ya eneo la Loliondo, tarafa ya Loliondo na sehemu ya tarafa ya Sale, na kugeuza maeneo hayo au eneo hilo kuwa eneo la pori tengefu la Pololeti. Na baadaye mwezi wa 10 mwaka jana 2022 serikali ilipandisha hadhi eneo hilo la pori tengefu la Pololeti na kuifanya kuwa pori la akiba. Na kimsingi sheria inaposema eneo kuwa pori tengefu na baadaye au kuwa eneo la pori la akiba, maanake kwamba eneo hilo kwa mujibu wa sheria ya uhifadhi wa wanyamapori ya mwaka 2009, eneo hilo linakuwa sasa ni marufuku shughuli zozote za kibinadamu kuweza kufanyika, isipokuwa tu shughuli ambazo zinaweza zikafanyika kwa kibali cha mkurugenzi wa wanyamapori, na shughuli hizo zinaweza zikawa za uwindaji katika eneo husika kwa kibali cha mkurugenzi wa wanyamapori au shughuli za utalii. Kwa hiyo kabla eneo hilo, kabla ya mwaka jana mwezi Juni, serikali kupitia waziri wa maliasili na utalii kutangaza eneo la ardhi hiyo ya vijiji kilomita za mraba 1500 kuwa ni eneo la pori tengefu, eneo hilo lilikuwa ni mali ya vijiji, ilikuwa ni ardhi ya vijiji, na wanavijiji, wananchi katika maeneo hayo walikuwa wanafanya shughuli zao mbalimbali, zikiwemo shughuli za ufugaji, zikiwemo shughuli za kitamaduni zao kama mila na desturi zao mbalimbali, na kulikuwa na baadhi ya wananchi, kulikuwa na makazi yao. Jambo la kwanza ambalo tumebaini kama watetezi wa haki za binadamu ni swala zima la ukiukwaji wa sheria ya ardhi na sheria zingine za nchi, ikiwemo sheria ya uhifadhi wa wanyamapori ya mwaka 2009, ambapo sheria zote hizo mbili nilizotaja, sheria ya ardhi ikiwemo sheria ya ardhi, sheria kuu ya ardhi nchini, lakini kuna sheria ile, sheria namba 5, sheria ya vijiji ya mwaka 1999 pamoja na sheria ya uhifadhi wa wanyamapori ya mwaka 2009. Sheria zote hizo zinaeleza namna gani ambavyo ardhi itatumika, lakini vile vile inaeleza jinsi gani ardhi inaweza ikabadilishwa matumizi yake. Tuwaombe viongozi wa dini nchini, mfano kwa maana ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Jumuiya ya Kristo Tanzania CCT na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, waunde kamati au tume ya kutembelea eneo la tarafa la Loliondo na sehemu ya tarafa ya Sale ili wajionee wenyewe hali ya haki za binadamu Kwani tunaamini kwamba wao bado wana nafasi ya sauti ya kinabii kuikemea, kuishauri na kuiombea kwa Mungu serikali kutimiza majukumu yake kwa ajili ya ustawi wa wananchi. Tunatoa wito kwa serikali kufanya yafuatayo kwa ajili ya kulinda na kuendeleza haki za binadamu kwa wananchi wa tarafa ya Loliondo na sehemu ya tarafa ya Sale. Moja, serikali ifute tangazo lake la mwezi Juni mwaka 2022 lililofanya eneo la vijiji 14 kugeuzwa kuwa pori tengefu la Pololeti. Kwa kufanya hivyo manake nini? Ardhi itarudi kwa wananchi, kwa sababu ardhi yenyewe ilichukuliwa kinyume cha sheria. Lakini la pili, serikali ifute tangazo lake la Oktoba mwaka 2022 lililofanya eneo la vijiji kugeuzwa kuwa eneo la pori la akiba la Pololeti. Tatu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na taasisi zake zote na vyombo vyake vyote izingatie sheria na utawala bora katika kutimiza majukumu yake ili kulinda na kutetea haki za binadamu kama katiba inavyoeleza kwenye ibara ya 9 kifungu kidogo E na F, ambayo inataka serikali kuzingatia heshima ya binadamu na hifadhi na kudumishwa kwa kufuata kanuni za tangazo la dunia kuhusu haki za binadamu. Bahati nzuri katiba yetu hii kwenye ibara yake ya 9, serikali ya Tanzania inatambua uwepo wa haki, tangazo la haki za binadamu ya mwaka 1948. Maanake nini? Na bahati nzuri tangazo baada ya katiba kutambua yale yote yaliyoko kwenye tangazo la haki za binadamu ya mwaka 1948 basi yamechukuliwa na kuingizwa humu. Na kwa hiyo haki zote za binadamu ambazo zimetajwa kwa mujibu wa tangazo la haki za binadamu ya mwaka 1948 yamo ndani ya katiba yetu, na serikali haipaswi kupiga hata chenga.